Ni mmoja wa jembe letu, na ni kada kwelikweli wa chama chetu. Na yeye amekuwa ni mfano mzuri kwa wanawake, kwa wadada, ambaye amekuwa akionyesha ni namna gani mwanamke unapaswa kuwa, tukiwa ujitume vipi, ufanye nini, na taasisi yake wanawake na mwanamke na viongozi. Na shamtambulisha mara kwanza, namtambulisha tena mbele yako hapa, kwa sababu najua katika mikono yako atakuwa yuko salama na utaendelea kumuongoza vyema ili naye azidi kupaa zaidi katika mambo mbalimbali. Lakini kabla sijakuruhusu uondoke, kama utaniruhusu, katika Wasafi Festival kwenye kila mkoa tunaoenda tutakuwa tuna jambo tunalifanya linaitwa Bingwa la Mtaa. Bingwa la Mtaa itakuwa ni bonanza tunasema, au mashindano kati ya bodaboda na bajaji, na tumeanzisha rasmi kwa sababu ya kuwapa fursa. Wale ni miongoni mwa watu ambao wanatuunga mkono kwelikweli. Nyimbo zetu kwenye bodaboda, kwenye bajaji zinapigwa kwelikweli. Sisi kwenye kila mkoa tunakuwa tuna kombe maalum ambao tunawashindanisha wao na wanapatikana mshindi. Wakati mwingine anashinda mtu wa bodaboda, wakati mwingine mtu wa bajaji. Na tunajua mwenyekiti wetu sisi wa chama, hivi bwana rais wetu anaunga mkono sana michezo, na miongoni mwa vitu ambavyo tutamuomba kwa hawa vijana kwenye hili shindano tuloandalia, kama wanavyopata kaka zao wale wakatika ligi kuu, basi naamini na wao katika kuwatia chachu katika hii ligi, awatazame, waangalie katika ushindi wao, najua kabisa kwa namna moja au nyingine awatie chachu na moyo. Ombi langu mimi ni hilo. Ni watu wetu wanatuunga mkono sisi kama wanamuziki, kama chombo cha habari, lakini ndio vijana wa Tanzania sasa hivi, na sisi tutaleta hilo ombi letu rasmi na utakuwa unaona mashindano. Naamini Daktari Samia Suluhu Hassan naye kama anavyoweka mkono kwa watu wengine kwenye michezo, awasaidie na hawa vijana wetu katika hii ligi tutakuwa tunatembea. Ndio.
Sasa umenihamasisha zaidi. Na mimi niwaambie vijana wote, tumeambiwa tuko live, si ndio? Kwa kuwa tuko live, vijana wote wa Kitanzania mimi nikiwaambia na wao wanaitika. Sasa umenitia chachu ya kuona na mimi nakusindikiza Lindi. Panapo hai na uzima, mimi na wewe pamoja na timu yako yote ya Wasafi tukutane Ruangwa. Na vijana wote ambao mnonisikiliza, basi tukutane Ruangwa. Na hilo ombi lako uloniomba tutaanzia Ruangwa.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana, asante sana bwana. Mimi sasa hivi nikuache ukapumzika. Mabibi na mabwana, wewe kwa mwenyekiti wetu sisi vijana wote nchini, anapokuwepo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kimsingi Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Manake uko na mwenyekiti wa vijana kama kwa serikali.